Uhali gani mwanamichezo, matumaini yangu buheri wa afya kama vile ambavyo mimi unaniona mzima kweli kweli. Hapa ni Benjamin Mkapa Lupaso ambao kunapigwa mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki ndio ambapo mchezo huo utakwenda kupigwa na tutajua baada ya mchezo nani anakwenda kuondoka na alama tatu muhimu. Mpenja TV tayari tumefika hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuhabarisha kabla na baada ya mchezo kila kinachoendelea na kila kitakachojiri. Hapa ni nje ya uwanja kama unavyoona. Mashabiki ni wachache sana na tuseme tu mashabiki wa Simba wamekula nyoya mapema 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 hivi, bado hawajafika kwa wingi kweli kweli. Tunafanya kila jitihada kuzungumza na mashabiki wachache ambao wamejitokeza hapa uwanjani na tutakupatia kile ambacho unastahili kukitazama. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Nite Diego, mwenzangu ni Wilvin Trend. Tuzungumze na wadau wa mpira waliojitokeza mapema kabisa. Twende wote. Bana, kama vipi?
Safi, inakuwaje?
Mzima?
Kama kawaida.
Mapema mchezo saa 1 kamili za jioni, lakini 8:50 fulani alasiri tumefika hapa. Kwanza leo tunashinda, mbona?
Leo ushindi ni lazima kwa sababu ukizingatia game iliyopita tayari tumeshatoka kuacha pointi 2 huko ugenini. Kwa sasa tunarudi kwenye uwanja wa nyumbani ambao kila siku tunautumia kufanya yale mazuri. Kwa hiyo leo tuna imani, ndio maana tumekuja mapema tuweze kukamilisha, tumpige mtu, tuchukue pointi 3, tuweze kukaa sehemu vizuri pale juu.
Wanasema nyinyi mnatamba sana nyumbani, mkitoka nje ya nyumbani hamtambi.
Ujue huu ni mpira, umenielewa? Na mpira unakuwa una changamoto nyingi sana.
Unaelewa?
Alafu sisi hapa ukisema nyumbani hatutambi, tumetoka kuchukua makombe mara 3 mfululizo. Mnataka tutambe vipi nyumbani? Yaani wenyewe wanapiga kelele kwa sababu gani ujue? Sisi ndo mabingwa, umeshanielewa? Na sisi ukizingatia hapa Tanzania, anayetangaza kabisa mpira kwenye soka letu la Tanzania ni Simba Sports Club na sio mtu mwingine. Na ndio maana leo tumekuja hapa mapema kuweza kuhakikisha tunapata pointi 3 na wenyewe waende wakacheze wanavyochezaga na wenyewe waweze kufanya wanayofanyaga. Si unajua wanashinda kwa staili gani? Yani msitake tuongee sana, sisi tunajua. Ndio maana sisi tunakuja kupambana kwa hali na mali tuweze kupambania hii ligi. Ndio maana tukitoka sisi kimataifa huwa tunaenda kufanya vizuri.
Mchezo wa leo saa 1 kamili za jioni, Simba dhidi ya Ihefu. Kwa namna ambavyo unaiona timu yako inacheza, nipe prediction ya magoli kama mangapi hivi? Geukia hivi vizuri.
Yani kiukweli leo kiuhalisia tunataka si chini ya goli 4.
Sio chini ya?
Goli 4.
Okay.
Na uwezo wa kupata goli 4 tunao.
Okay.
Kabisa.
Zikipungua labda?
Haziwezi pungua. Zinapunguaje? Kwa sababu leo tumekuja na mbinu mkakati. Umeshanielewa? Na mwalimu nadhani atakuwa ameyafanyia kazi yale makosa madogo madogo yaliyojitokeza game na Singida. Kwa hiyo na uhakika game yetu hii hapa tutafanya vizuri na tutapata magoli si chini ya magoli 4 na kuendelea hapa leo.
Sawa sawa. Simba ikiwa na Chama na Simba bila Chama ni Simba mbili tofauti. Unakubaliana na hii kauli?
Nakubaliana nayo kwa sababu labda nikupe siri moja. Timu zote duniani lazima kuwe kuna key player. Umeshanielewa? Lazima kuwe na key player ambaye yule mtu kabisa kwenye timu anategemewa. Umeshanielewa? Unaona timu mbalimbali huko nje, Barcelona, Manchester United, kuna mtu akikosekana kwenye timu lazima timu inakuwa na mapengo. Lakini leo nadhani kocha atakuwa akashaona mapungufu yalijitokeza kule, kwa atawaweka wale watu sahihi ili tuweze kupata pointi 3.
Okay.
Ila ni mtu muhimu sana kwenye timu yetu na tunamuombea mechi 3 hizi zitaisha, atarudi ataendelea kupambana kama kawaida.
Sawa, nafasi ya Chama pale ambapo hayupo, nani akae azibe?
Yaani pale leo bwana, kiukweli namba 10, kwa sababu siku ile nimeona mwalimu game kule alimchezesha Mzamiru game kule na Singida. Mapungufu yalionekana, Mzamiru alikuwa anashuka sana chini. Yaani hajazoea kucheza pale juu. Kana anashuka sana chini, anakuja kusaidia kufanyaje huku kukaba, kwa kana anajisahau anakuja kucheza kama namba 6 tena, sio namba 10. Kwa hiyo leo mwalimu mimi namuomba muamini tu hata Habibu Kiombo asimame pale juu, tutapata magoli mapema sana.
Habibu asimame.
Habibu Kiombo akisimama namba 10 napata magoli mengi sana.
Ni mwanao, nimeona mpiga chapuo wewe shekhe.
Sana, sio mwanangu, ni mchezaji wetu, na naamini Simba kila mchezaji anayesajiliwa anasajiliwa kwa ajili ya kuja kuitumikia jezi ya Simba. Na Habibu Kiombo nadhani uwezo wake unajulikana. Watu wengi sana wanatambua uwezo wake. Umeelewa? Ashatoka hapa ashaenda kucheza mpaka nje. Umeshanielewa? Kwa uwezo wake ni mkubwa. Kwa mimi leo nina imani akisimama pale namba 10 mapema sana Ihefu anakufa.
Mambo?
Poa vipi?
Salama mzima.
Nzima kabisa.
Mapema umekuja kuitazama Simba. Mchezo ni saa 1 kamili. Kwa nini mapema hivi umefika?
Yaani mimi ninakuwaga na furaha sana hata nikitoka asubuhi nyumbani, eh? Yaani inakuwaga yani sina hata pressure kusema eti njaa itaniuma. Sio kweli.
Kwa hiyo na Simba tunashiba.
Yaani mimi nikiona Simba tu na relax, yani na enjoy. Na enjoy.
Mchezo ule mliotoka kucheza Singida mmemaliza kwa sare ya goli 1-1. Mmeangusha kule Singida alama 2 muhimu. Mnakuja nyumbani dhidi ya Ihefu leo, unategemea kuona matokeo ya namna gani?
Hapo tunaondoka na alama 3.
Uhakika.
Uhakika. Haina mbambamba hii.
Haina?
Haina mbambamba.
Ikitokea haijawa hivyo ambavyo unaona?
Lazima iwe hivyo. Ala.
Sawa sawa. Kwanza tuzungumze kidogo, sio kwa hapo uonekana. Usiondoke, usiondoke. Chama leo hayupo. Tuangalie kule kule kidogo. Chama hayupo leo. Nataka uniambie mchezaji ambaye unaona atafiti nafasi ile ambapo Chama alikuwa anacheza leo. Tumtoa Chama afu tunamweka nani?
Kama Augustine Okrah angekuwa yuko vizuri, nilikuwa sina doubt kwamba Okrah anasimama pale. Lakini kwa vile kikosi bado tunasema bado kipana, sio mbaya. Leo pale nafasi ya Chama anacheza Sako kama kawaida. Alafu huku sema kwa vile Banda naye kaumia, itabidi Kibu aende pembeni kule. Alafu pale kati hata anaweza kusema hata akasema hata Kapama. Alafu sasa nani Jenerali kama kawaida anasimama kwenye eneo lake la tukio. Alafu mambo yanakwenda kama kawaida la tukio.
Eneo lake
Unajua na maeneo yake ya tukio.
ni yapi hayo?
Pale katikati pale.
Sasa.
Pale katikati. Yaani ile pale apendeza kucheza kama 10, ile inabidi akae katikati pale.
Ushindi ni magoli mangapi prediction?
Kwa asilimia 105.
Asilimia?
105. Kutokana na mpinzani unakutana naye, kutokana na maumivu tuliyopata kule, kwa sababu ukisikia Simba ka draw, unajua ni story ya dunia. Yaani mtu kupata draw mbele ya Simba ni ushindi tosha kwake yeye yani. Kwa sisi tumeruzi. Yaani sisi tukipata draw tumeruzi. Na ukiangalia gap ya hizi pointi sasa hivi hatuna nafasi ya kupoteza tena. Sio kupoteza kufungwa, kupata draw hatuna nafasi hiyo tena. Sasa hivi ni Simba without Chama tutatandika mtu nyingi. Yeah.
Sawa sawa. Nataka nimalize na bibi hapa. Unitajie kikosi ambacho wewe unapenda kianze leo. Tuanze golini tumalize kule mbele kwenye eneo la striking. Kazi.
Golini mimi akikaa Manula mwenzangu sina hata wasiwasi. Golini akikaa Manula, Akianza Firi, akianza Kano.
Pili naanze golini.
Sio golini aanze Firi. Golini ishasema aanze Manula pale. Kwa hiyo hivi vikosi vingine wanapofuata aje Firi, aje Kanute. Yaani beki wangu mimi namkubali sana, namkubali nani hii?
Inonga.
Inoki Inonga baba yule.
Hali sasa.
Bwana salama, vipi mambo?
Salama uzima.
Safi kabisa tu jambo.
Mapema tumejitokeza kuja kumtazama mnyama. Matumaini ya kushinda leo yapo?
Yapo, hayana shida.
Okay.
Mechi ya mwisho ya ile tuliotoa sare ni kwa sababu kuna wachezaji muhimu kama ilituasiri sana kuhusu Chama. Na hilo ni utaratibu wenyewe wameweka TFF kila mwezi kila tarehe 7 wanatoa hukumu wachezaji, ndicho kimemharibia mwalimu programu ile ya kuna ni ya kwa sababu wachezaji wamefungiwa leo, kesho mecho mchezo ndio umetuharibia, lakini leo wachezaji wapo vizuri, tutashinda.
Leo tena Chama hayupo humu. Kuna Simba mbili, kuna Simba na yenye Chama na Simba bila Chama. Unakubaliana na hii kauli?
Tukubaliana na wachezaji wote wamesajiliwa kucheza Simba. Ila pale mwalimu katika mazoezi ya jana jioni alikuwa na mategemeo kesho anacheza Chama, alikuwa kishampa programu ile ya kucheza
Matokeo huko ndani prediction kama ngapi ngapi leo?
2-1, 2-1 au 2-0 tunashinda.
2.
2 au 3 tunashinda. Usio na wasiwasi.
Sawa sawa.
Ndio maana tumekuja mapema.
Sawa. Baada ya mchezo huu kuna nafasi ambayo mtakuwa mnazidi kujiweka sawa kwenye msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Unatamani kuiona Simba ikirudi kileleni mwa tebo?
Ndio hiyo ndio mipango. Hiyo ndio mipango na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tutafika huko.
Sawa sawa. Na msimu huu bingwa upo?
Upo, hamna shida. Upo kabisa, hamna shida.
Sawa sawa.
Asante sana.
Baba, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hao uliowasikiliza ni baadhi ya wadau wa michezo na mashabiki wa Simba wachache ambao wamejitokeza mapema hapa Benjamin Mkapa Stadium kwa ajili ya kumshuhudia mnyama saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki akikiwasha dhidi ya Ihefu FC. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao na kama ulivyowasikia wakichagiza tangia tumeanza mpaka hivi tumetamatisha. Hili Mpenja TV tunazungumza michezo na mimi ni Hussein Mchomvu, Diego, mwenzangu ni Wilvin Trend. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.